Hali mbili tu,
It's only in two situations, only two conditions.
two conditions. Yesu anasema kesheni.
That Jesus is saying, keep watch.
Anasema kesheni maana mjaribu atakuja.
He said, watch because the tempter will come.
Na anasema kesheni maana nakuja kama mwizi.
He says again, pray because coming like a thief.
Tafsiri ni nini ninachosema?
What it means,
Mungu anatumia kauli mbili za kukesha.
God used two statements.
Anasema muwe macho kwenye maengo mbili.
He's saying, keep watch in two areas.
Muwe macho kabla ya mjaribu hajaja, na muwe macho kabla mimi sijaja.
Keep watch before the tempter comes, and keep watch before I come.
Ukishindwa kuwa macho kabla ya mjaribu kuja, hauwezi kushinda, hatima yako itakamatwa.
If you fail to keep watch before the tempter comes, you cannot overcome. Your destiny be arrested.
Ukishindwa kuwa macho kabla Bwana hajaja, uwe na uhakika parapanda italia, lakini hautasikia.
If you fail to keep watch before the Lord comes, be sure when the trumpet goes, but you won't hear it.
Aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
He told his disciples, keep watch and pray. You should not enter into temptations.
That is one condition.
Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Number two, anasema kesheni mkiomba, maana nakuja pia kama mwizi.
Ya pili, it says, keep watch and pray because I'm coming like a thief. Uh-uh.
Nyie wengi hapa matokeo ya kufungwa kwenu ni kwa sababu mjaribu alipokuja aliwakuta mmelala.
Many of you are in bondage because when the tempter comes, he met you sleeping.
Si ukasome Biblia?
Read the Bible.
Biblia inasema siku moja Yesu akatoa mfano.
The Bible says one day Jesus gave a parable.
Akasema shamba la mtu mmoja tajiri liliota
He said that the farm of one rich man grew up.
na lilikuwa na ngano.
It had wheat.
Maandiko yanasema usiku adui akaja akapanda magugu katikati yake.
The Bible says at night the enemy came and he saw the weeds.
Siri.
Let me give you a secret.
Unajua kwa nini vitu vingi ulivyoviomba havikutoka?
Do you know how many your prayers have not been answered?
Uliomba baada ya kuona matokeo,
You prayed after you saw results.
na hauwezi kusort out tatizo kwa kulishughulikia lilipotokea.
And you cannot sort out a problem after it comes to pass.
Kabla ndoa haijaharibika, ilishaharibika mbali sana.
Before the marriage is destroyed, it was destroyed before.
Wewe unakuja kuona mchepuko ndo unaanza kupambana na maombi.
You come and see a concubine and they start to pray.
Pole sana.
I'm sorry.
Unaanza kuona hasara kubwa ndo unaona sasa nimevamiwa.
You see a great loss and then you think, now I'm under attack.
Haya ndio makosa ya watu wengi.
This is the mistake of many people.
Wanakurupuka vitani.
They jump up during the battle.
Wanakurupuka vitani.
They jump up at the battle.
Na wanafikiri kwamba matokeo yatatokea.
And they think there will be results.
Uwe na uhakika mpaka itokee kwenye mwili, maanake kwenye roho imeshashinda.
Be sure until it happens, the physical world, in the spiritual realm, it happened.
So kuja kupambana sasa hivi kuna kupa asilimia ndogo sana ya kushinda.
Spiritual realm. So when you're fighting now, it gives you a very small percentage to win the battle.
Ndio maana Yesu anasema hebu muwe macho kabla ya hayo kutokea.
That's what Jesus says. Keep watch before those things happen.
Na ndio maana kwa watu wa rohoni haipaswi uwe na surprise.
And that's why to the people of the spirit, you are not supposed to be surprised.
Lazima kila kinachotokea uwe na taarifa nacho kabla hakijatokea.
You must know everything which comes to pass before it comes to pass.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand what I'm saying?
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear what I'm saying?
Ni muhimu ufike hapo unielewe ninachosema.
It's very important to come this level and understand what I've done.
Kabla ya huduma kuharibika, wewe umeona matokeo ya nje huduma imeharibika.
Before your ministry is destroyed. You see the outside, the ministry.
Umeona matokeo ya nje kazi imeharibika.
You see the outside, your job is in shambles.
Lakini nataka nikwambie mkakati huo yamkini ulianza miaka 5 iliyopita.
But I want you to know that is strategy before your job started.
Kwa sababu ramani za uharibifu
Because the map of destruction starts very far back.
huwa zinaanzia mbali. Kuna mtu ananisikia?
Do you hear this?
Ramani za uharibifu.
The map of destruction.
Wewe unashuka mtoto amekuletea sifuri.
You are wondering your child come home with zero.
Haijaanzia alipokuwa kwenye mtihani anaandika.
Did not start at the examination room.
Imeanzia mbali.
It started very far back.
So ukija kupambana naye kwa sababu ya mtihani haujafanikiwa.
So when you deal with it at the point of examination, you cannot succeed.
Wewe unajisikia vibaya, biashara sasa hivi haziendi, upate hela.
You feel bad, your business not going on well, you are becoming bankrupt. No.
Ramani ya uharibifu inaanzia mbali.
The map of destruction starts from afar.
Sasa wengi huwa tunashughulika na matokeo na sio vyanzo vya matokeo.
So many of us deal with the results, but not the source of the problem.
We kazi yako, maombi yako ni kukava matokeo, eh?
Your prayer is only to fill in the results.
Na ndio maana unataka wateja waje kama jana, eh?
That's why we want our customers to come like yesterday.
Mungu haleti wateja. Mungu anashughulika na kinachozuia wateja kuja.
God does not bring customers, but God deals with what is causing customers to come.
Mungu haleti unachokitaka, ana trace where the source come from.
God does not do what you want, but God anashughulika na chanzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna watu wananisikia kitu nasema.
Do you hear what I'm saying?
Punga mkono wako namna hii kama unanielewa.
Wave like this if you understand.
So hatima za watu wengi zimekamatwa kwa njia hii, kwa kufanywa mawindo.
So the destinies of many people have been captured through this means for being made.